Wazalendo kimesema kimejipanga kuchukua hatua za kisheria kwa kile wanachodai kwamba ni kudai haki ya ushindi walioupata katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Mwanahabari wetu Nasoro Hamis akiwa na taarifa inayosomwa na Exaudi Mtei.
Kauli hiyo imetolewa na mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Profesa Omari Faki, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya chama hicho eneo la Vuga mjini Zanzibar.
Sisi tunaenda mahakamani pale ambapo tuna uhakika wa vielelezo vyetu tulivyo navyo vinatosha kujenga kesi zetu, lakini vielelezo vingi vinatakiwa vitoke tume wenyewe, kwa sababu inavyoonyesha mchakato mzima uliharibiwa huko tume, na sehemu ya vielelezo ni huko kutoka tume wenyewe. Lakini nikuhakikisheni tu kwamba pale tunapofungua kesi ni kwamba tumejiridhisha
Amesema katika uchaguzi huo chama chao kilipata ushindi kwenye jumla ya majimbo 32 ya ubunge, uwakilishi na udiwani, lakini wanadai matokeo hayo yaliporwa, hivyo watafuata taratibu za kisheria kudai haki zao.
katika jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza viongozi wa pande zote mbili. Maana tuseme wengine waliwadhibiti askari wakawaambia ibeni mnavyotaka, lakini msipige risasi. Ni mwaka huu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru sana. Sisi hatuna rekodi za matukio makubwa. Mimi katika jimbo langu niliwazuia wakina mama ambao walisharudi ndani ya dakika 10 wanakuja kupiga tena, nikawazuia kwa mkono, kwa sababu wakisha kuingia ndani hawawezi kuwazuia tena. Tukawazuia kwa mkono kabisa, nikawatoa. Askari alikuja kuwahoji, aliwaweka chini ya ulinzi akawahoji. Alipothibitisha kwamba si halali, wakatolewa taratibu. Mimi nikamwambia kama wewe unashindwa kuwashtaki, mimi nitawashtaki, ni jinai hii. Katika kituo kingine walikuwa vijana kutoka Micheweni wamekuja kupiga katika jimbo la Pandani, wala si wakazi wa Pandani, wala hawana sifa za kupiga Pandani. Nikamkabidhi msimamizi wa uchaguzi, akavichukua vile vitambulisho, wakatolewa. Kwa hiyo matukio kama hayo zamani ilikuwa wewe unayeyaibua ndio unakuwa mkosa.
Aidha, Profesa Omari ameeleza kuwa licha ya kutoridhishwa na matokeo hayo, wabunge na wawakilishi wa ACT Wazalendo wataendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli za Baraza la Wawakilishi kwa kuwa wametumwa na wananchi, isipokuwa kama chama kitaelekeza vinginevyo.
Sisi tumechaguliwa kuingia katika chombo cha Baraza la Wawakilishi, na sisi si wawakilishi wa serikali wala hatukai kwa niaba ya serikali. Sisi kazi yetu kubwa ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo Baraza la Wawakilishi ndio wananchi walikotutuma tuende. Hatutogomea hadi pale chama kitakaposema vinginevyo, kama kuna jambo la kusema, lakini msimamo ni kwamba sisi tutaendelea kuhudhuria katika shughuli za Baraza la Wawakilishi kama kawaida, kwa sababu ndio tulikopelekwa na wananchi na tunawawakilisha wananchi, hatuiwakilishi serikali.
Katika hatua nyingine, Profesa Omari ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu umefanyika kwa amani, tofauti na chaguzi zilizopita.
Hao ni ACT Wazalendo. Tuelekee kwa hawa Chadema, chama cha demokrasia na maendeleo. Chadema kinatarajia kukutana hapa jijini Dar es Salaam kupitia kamati kuu ya chama hicho ili kujadili masuala mbalimbali ya kisiasa ikiwemo vurugu zilizotokea Oktoba 29.